Jina naitwa Richard Charles Matias, naibu waziri Wizara ya Elimu CBESO. Tuko mbele yenu kwa ajili ya kuwakumbusha sheria za mitihani kwa wanafunzi wenzetu wa March Intake ambao wataanza mtihani wao siku ya kesho tarehe 18. Sheria hizo ni:
Hairuhusiwi kuingia ndani ya chumba cha mtihani na nyenzo zisizoidhinishwa kama vile karatasi zenye maandishi, maandishi au mchoro juu ya mwili, pamoja na vifaa vya elektroniki kama vile simu, smartwatch pamoja na vinasa sauti.
Hauruhusiwi kupiga kelele ndani au nje ya chumba cha mtihani. Mfano, kunong'onezana, kucheka ndani ya chumba cha mtihani ama kukimbia eneo la chumba cha mtihani.
Hairuhusiwi kutoka nje ya chumba cha mtihani bila kufuata utaratibu kutoka kwa msimamizi.
Hairuhusiwi kwa mwanafunzi yoyote kumfanyia mtahiniwa mtihani. Mfano kama mtu anaweza kutumia ID card ya mtahiniwa kwenda kumfanyia mtihani, jambo ambalo haliruhusiwi kisheria na kusababisha kufutwa kwa matokeo kwa mtahiniwa.
Endapo mwanafunzi atakamatwa kwa kosa la udanganyifu ndani ya chumba cha mtihani, wanafunzi wote waliomzunguka watahitajika kutoa ushahidi juu ya kosa hilo. Endapo mwanafunzi atatoa ushahidi wa uongo, naye atahusika katika hilo kosa.
Tunawatakia mtihani mwema wanafunzi wote wa March Intake.